Waswahili husema dunia uwanja wa vita, lakini vita hivi si lazima iwe vita ya kwanza au vita ya pili ya dunia. Matendo yanayotendeana walimwengu ni vita tosha. Karibia kila mwaka binadamu wanaumiza vichwa ili kubuni vitu mbalimbali vitakavyorahisisha maisha na kuongeza furaha kwa mtu. Kifupi, binadamu anapenda starehe, hivyo vitu vingi sana vinatengenezwa ili kuleta raha kwa binadamu wawapo hapa duniani. Na hapa nazungumzia vitu kama vipimo mbalimbali vya kisasa kugundua magonjwa kwa binadamu, lakini pia vyoo vya kukaa, mashine za kufulia nguo, mpaka sehemu za siri bandia kwa ajili ya watu kujihudumia wenyewe. Dunia inakwenda pabaya. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa wakati binadamu wengine wakiendelea kubuni hayo, wapo binadamu wengine wanakesha ili kubuni silaha na vitu mbalimbali vinavyomwangamiza binadamu mwingine. Na hapa nazungumzia mabomu ya nyuklia, silaha za kivita, mpaka magonjwa ya kutengeneza. Unapokosea unafaa kusamehewa, lakini kuna baadhi ya makosa inabidi mtu apewe adhabu ili kuweka mfano kwa wengine wasijefanya kosa kama hilo. Mifumo ya adhabu ilianza kutumika tangu wakati wa Yesu alipoadhibiwa kwa kuwekwa msalabani, lakini pia hata kabla ya hapo adhabu zilikuwepo na zilikuwa zikitolewa. Lakini leo tutazame adhabu mbaya na kali zilizowahi kutolewa katika uso wa dunia. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kuungana nami kupitia Instagram, la sivyo adhabu zifuatazo zitakuhusu. Namba 1, The Bronze Bull. Hii ilikuwa ni adhabu kali sana na ya kutisha iliyotumika miaka ya zamani sana. Lakini kabla sijakuelekeza ilikuwa inatekelezwa kwa namna gani, kwanza tuangalie ni nani aliyebuni dubwana hili la kuwaumiza watu wengine. Inadaiwa kuwa miaka ya 570 mpaka miaka ya 554 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kifaa hichi cha kuwatesea wahalifu kilitengenezwa huko katika Ugiriki ya zamani. Kazi nzima ilifanywa na mbunifu aliyeitwa Perilos aliyekuwa akitokea katika jiji la Athena. Mbunifu huyu alifanya kazi hiyo ambayo mfadhili wake alikuwa mfanyabiashara mkubwa aliyeitwa Faralis, ambaye alitaka kifaa hicho kitengenezwe ili kuwaadhibu wahalifu. Kifaa hichi kilitengenezwa kwa umbo la nyati. Inadaiwa kilitengenezwa kwa matilio ya bronze, na nyati huyu alikuwa na mlango upande mmoja uliomwezesha binadamu kuingia, na sehemu ya kichwa iliwekwa kifaa ambacho kilisababisha sauti ya mtu aliyewekwa kwenye nyati huyo anapopiga kelele za maumivu, basi nje isikike sauti ya nyati mwenye hasira na maumivu makali. Hivyo mtu akishawekwa ndani ya kifaa hicho, basi moto unawashwa chini ya nyati huyo, na hapo ndipo mtu ataanza kuungua na kurostiwa mpaka atakapokufa. Inadaiwa kuwa Bwana Faralis alimwagiza mbunifu Perilos kuwa pua za nyati huyo wa kuadhibia wahalifu zitumike kutoa moshi unaotokana na mtu kuungua ndani ya kifaa hicho. Inadaiwa kuwa Bwana Faralis alimwagiza mbunifu Perilos kuwa pua ya nyati huyo itumike kutoa moshi utakaokuwa umetokana na mtu aliyeungua ndani yake. Lakini pia inadaiwa kuwa mtu alipokufa na kutolewa, mifupa yake ilitumika kutengenezea bangili. Baada ya kumaliza ubunifu wake, Bwana Perilos akaipeleka kazi hiyo kwa Faralis ili amkabidhi. Inadaiwa baada ya kumfikishia kifaa hicho, mbunifu Perilos akaanza kuusifu ubunifu wake, akimwambia Bwana Faralis kuwa mayowe yanayechomwa yatakujia kupitia matundu haya, yatakuja kama sauti laini yanayosisimua zaidi. Mbunifu huyu alisema maneno hayo akidhani atamvutia mfadhili wake aitwaye Faralis, lakini badala yake yalimkasirisha sana. Hivyo akamwambia, kama uliosema ni kweli, ingia ndani ya nyati huyu na upige yowe, nisikie kama kweli itatoa sauti ya kusisimua. Perilos akiwa hana hili wala lile, akaingia ndani ya nyati huyo ili kuonyesha mfano hai wa kazi aliyoitengeneza. Lakini baada ya kuingia, Faralis akafunga mlango na kukoka moto mkali chini ya mnyama huyo, na hapo hapo mbunifu Perilos akaanza kusikia utamu wa kifaa alichokitengeneza. Lakini kabla hajafa, Faralis akamtoa na kwenda naye mpaka kwenye mlima mkali, kisha akamtupa kwenye korongo na mbunifu huyo akafa hapo hapo. Lakini inadaiwa kuwa hata tajiri Faralis naye alikuja kuuawa kupitia kifaa hicho baada ya kupinduliwa na uongozi mpya. Malipo ni duniani. Namba 2, Iron Maiden.
Kwa wale wanaogopa moto, basi adhabu hii ingewafaa kweli kweli. The Iron Maiden. Kifaa hiki ni kama sanamu hivi lenye umbo la binadamu na mlango ambao binadamu anaweza kuingia, lakini kifaa hiki kina misumari mingi na mirefu iliyoko kwa ndani. Hivyo mtu anayefanya makosa husimamishwa ndani ya kifaa hicho, na kadri mlango wa kifaa hicho unapofungwa ndipo misumari inapoanza kuingia mwilini mwa mtu huyu aliyewekwa ndani yake ili aadhibiwe. Taratibu misumari hupenya katika nyama na mingine hugusa mpaka mfupa na kuleta maumivu makali sana kwa mtu anayeadhibiwa. Kifaa hiki kilianza kupata umaarufu zaidi miaka ya karne ya 19 na mpaka leo baadhi ya vifaa hivi vipo katika makumbusho ya historia sehemu mbalimbali duniani kote. Japokuwa baadhi ya wanahistoria wanadai kuwa hakuna ushahidi wa kifaa hichi kutumika katika kutoa adhabu, na wengine wameandika wakisema vifaa hivyo vilivyowekwa kwenye majumba ya makumbusho ya historia mbalimbali vimewekwa kwa ajili ya sababu za kibiashara ili kuwavutia watu, lakini hakuna ushahidi wowote unaonyesha kuwa vifaa hivi viliwahi kutumika. Lakini je, kama havikuwahi kutumika, kwa nini viliwekwa katika makumbusho haya? Na kama viliwekwa katika makumbusho haya, je, ni nani aliyebuni na ni kwa sababu gani? Twende namba 3. Adhabu ya kusulubiwa. Watu wengi duniani neno kusulubiwa wamelifahamu kutokana na kile kilichompata Yesu baada ya kufanyiwa ukatili na Wayahudi, lakini kitendo hiki hakikufanywa kwa Yesu tu na wala hakuwa wa kwanza kufanyiwa kitendo hicho. Ilikuwa ni utaratibu endelevu kuwasulubisha wahalifu. Tukio hili lilihusisha kuvuliwa nguo na kutundikwa juu ya msalaba kisha kuachwa hapo mpaka utakapofariki. Lakini pia watu wengi wanaamini kuwa Wayahudi ndio watu pekee waliokuwa na utaratibu wa kuwasulubisha watu wahalifu. Lakini ukweli ni kwamba adhabu za kusulubishwa zilikuwepo sehemu mbalimbali kama vile Japan katika karne ya 16 na sehemu kadhaa katika Mashariki ya Kati bado wanafanya sulubu kwa binadamu wenzao mpaka leo hii. Namba 4, Spanish Donkey. Hii kwa Kiswahili tunaweza sema punda wa Kihispania. Hiki ni kifaa cha kutolea adhabu ambacho kilikuwa na maumivu makali kiasi kwamba watu wengi waliowekwa katika kifaa hiki walizimia kutokana na maumivu makali, lakini wengine walikufa kabisa. Kifaa hiki kilitengenezwa kwa mtindo wa mgongo wa punda uliojaa vitu vyenye ncha kali kama msumali. Kisha mhalifu hukalishwa juu yake na muda mwingine vitu vizito hufungwa miguuni ili kuhakikisha anayepewa adhabu anakaa vizuri na kuchomwa chomwa na misumari hiyo. Maandiko mengine yanadai kuwa watu walikuwa wakifa kutokana na maumivu, lakini pia wengine walikuwa wakipata ulemavu wa kudumu. Namba 5, Breast Ripper, au kwa Kiswahili tuseme kifaa cha kunyofolea matiti. Hiki ni kifaa kilichowahusu sana wanawake. Kilitumika katika kunyofoa matiti ya wanawake waliokosea mambo fulani katika jamii husika. Hivyo mwanamke akishakutwa na hatia hupelekwa katika chumba maalum na kunyofolewa maziwa. Kifaa hicho kilikuwa kikipashwa kwenye moto na kutumika kutoa maziwa ya mwanamke. Wanawake wengi walikuwa wakifariki kutokana na maumivu makali, lakini hata waliopona, maambukizi yaliyotokana na matumizi ya kifaa hicho yaliwaua hapo baadaye. Kupitia mtandao mmoja, ilidaiwa kuwa njia hii ilitumika kwa wanawake waliokamatwa wakifanya mambo ya uzinzi au kutoa mimba kwa makusudi. Namba 6, The Crocodile. Adhabu hii iliwahusu sana wanaume na ilitolewa kwa wale wote waliohusika na majaribio au kuhusika kwa namna moja au nyingine kutaka kumuua mfalme. Kitendo chochote kilichohusisha kuharibu usalama wa ufalme au kumuua mfalme kilichukuliwa kama kosa kubwa sana, hivyo na adhabu yake ilikuwa kubwa pia. Kupitia kifaa hiki, wanaume walipoteza nyeti zao bila huruma. Kifaa hiki kiliwekwa motoni kisha kubanwa katika sehemu za siri. Hebu vuta picha maumivu yake. Walipomaliza kunyofoa nyeti za wanaume, walitumia kifaa hichi kunyofoa vidole mpaka pale mtu alipokufa.
Kwa leo tuishie hapa. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia tukutane kwenye video nyingine, na kule Instagram unaweza kunifollow ukaniambia, je, umeionaje video hii? Lakini pia usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, niambie ni adhabu gani imekubamba zaidi.